Oi, Wakenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka.
Ebana, baada ya mswada mkubwa sana ambao umewasumbua Watanzania kiujumla kuhusiana na swala zima la Wakenya kuwakashfu Watanzania hususan kwenye swala zima la rap game. Kwa hivi sasa basi Mwijaku ameamua kusimama wima na kuongea na Wakenya na kuambia kwamba anaona sasa mmeamua kuvuka mipaka. Kuhusu swala la mziki, sisi tulishafika mbali sana. Ni vyema zaidi mkapambana kuhusiana na swala hilo zima la unga pamoja na mchele kupanda bei kuliko kupambana na mziki wa Tanzania. Mziki wa Tanzania ulishakwenda mbali sana. Basi Mwijaku hakuishia hapo, amewambia kwamba sisi tumeshawazidi kwa vitu vingi sana, hususan kwenye swala zima la uchumi, hususan kwenye swala zima la kibiashara, hata pia kwenye swala zima la utalii. Kenya tumewaacha mbali sana. Basi kuhusu swala la mziki pia tumewaacha mbali sana. Jaribuni kukaa kimya, kwani sisi hapa ndio tumesababisha mziki wenu ukafika hapo ulipo. Bila hata ya sisi Kenya isingetambulika. Bila hata ya sisi basi mmekuwa mkituibia vitu vingi sana, hususan kwenye swala zima la utalii. Mmekuwa mkisema swala zima la Kilimanjaro kwamba iko nchini Kenya. Mmeongelea pia swala zima la wasanii wanaofanya vizuri, basi muwa mnasema kwamba ni wa Kenya. Basi katika kipindi hichi basi mimi sitoweza kunyamaza kimya. Mwijaku ameamua kusimama wima kuitetea nchi yake na kusema kwamba mziki wa Tanzania ulishafika zaidi ya maelfu mpaka nchini Nigeria. Watajie wasanii wao wangapi ambao wamefika mpaka nchini Nigeria kupitia mziki wao wa amapiano, au ni wasanii wao wangapi ambao wameweza kushinda tuzo mbalimbali za kimataifa, kuacha na hao wengine ambao wameweza kufuatilia mziki wa bongo na kuuiga. Je, kuna wengine ambao wameweza kushinda tuzo za namna hiyo? Kwa hivi sasa basi Mwijaku amewapa kauli moja tu, ni mwisho na mwanzo kuishabikia Tanzania na kuongea maneno ambayo basi hayana tija. Bana, mimi na mengine mengi nitakuwa kusogezea tena hapo baadaye. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.